Mwaniko, alafu wa nyumba ya Mungu tumeshaongea. Kuna mradi wa Mwai, Mangio, Mwaniko na Lambo. Hili swala la maji kwenye tarafa yetu ya Ugweno, kila nikiongea na watu kule, maji bado ni tatizo, na maji yanapatikana, lakini mara nyingine sio masafi. Mara nyingine niliongea na mama mmoja pale Msangeni akaniambia kwamba maji hata mara nyingine wanapata harufu ya udongo au hata kinyesi. So hili ni tatizo kubwa, lazima watu wapate maji masafi. Hili jambo tutahangaika nalo. Nataka Mungu akinijalia kwa tarafa ya Ugweno hii iwe ni moja vipaumbele vyangu tuweze kuliondoa. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Upanuzi wa skimu ya maji Kitogoto na Chomvu, Mshewa na Kigare. Kuna mradi wa Kigare na Nanda, Kigare na Ndanda, alafu Chomvu na Mshewa. Alafu kuna uchimbaji wa visima na ujenzi wa chanzo cha uhakika katika vijiji vitatu. Kwenye hili hela zimeshapatikana milioni 600 na huu mradi wataanza kuchimba mwaka huu wa fedha. Kuna ukarabati na upanuzi wa usambazaji wa maji wa Ngulu. Huu pia utafanyika kupitia hii ilani ya CCM. Ukarabati na upanuzi wa skimu za usambazaji wa maji za Kifaru, Mshewa, Msangeni, Mgagao na Chanjale Ngujini. Ufunguaji wa mifumo ya umeme wa skimu nne za maji. Hii milioni 800 imeshapatikana na itafanyika kati ya hii miaka miwili ya fedha.
Kwa majina naitwa Thumani Zawadi Msuya, natoka kata ya Msangeni, tarafa ya Ugweno. Changamoto kwenye kata yangu ni ya kwenye upande wa maji. Maji yapo lakini hayajitoshelezi kwa sababu kuna maji yalichimbwa kwenye kata ya Msangeni, kile kisima kimeonekana yale maji yanakuwa yana harufu fulani ya tope, kwa hiyo hayatumiki. Kwa hiyo kwa sasa kata nzima inategemea kisima kimoja ambacho kiko Mruma, ndio kinacholisha karibia kata nzima ya Msangeni. Kwa hiyo ombi langu kubwa ilikuwa ni kwamba serikali wanisaidie kata upande wa maji tupate visima kwenye kila kijiji ambacho kitakidhi mahitaji ya wananchi pale. Kwa kijiji cha kabisa mradi ndio bado hatujapata maji. Kijiji cha Mamba na maji lakini hayajitoshelezi, ni machache, hayajitoshelezi. Kwa hiyo mimi ni kuomba SAMWASA wafanye kutawanya maji haswa kwenye hivi vijiji ambavyo vina maji kama cha Mruma na kijiji cha Geni na Mamba, kila ya walengwa bado yapo katika sehemu chache sana, yaani hayajafika walengwa, yapo haya mahitaji watumiaji. Waniongeze visima kutanua wigo wa maji kila sehemu kitongoji maji, hasa ile sehemu kwenye muinuko mkubwa, wale wanaofuata maji kwenda kwenye tambarare ndio wapate maji kwa urahisi.
Mimi naitwa Mudini Migari Mshana, natoka hali ya maji kata yangu na vitano maji vizuri, hivi vitatu vipati maji. Wakati maji yameshindwa hata kabla, lakini hayapatikani kwa wananchi. Hata kidogo ya miundombinu ya maji hayo ya Kifula. Amini, kisima kipo kina maji lakini hayawezi kwenda kwa wananchi, takiwa kuboresha ile maji. Jinsi ya Sundeni Ngere kuna mradi unaanza anzisha mimi, lakini hao wameshaweka isipokuwa wao kutoa umeme kwenye transformer kwenye pampu ambayo tayari ipo, lakini hata waka kwamba ile miundo wameiweka ya eneo tena wakaweka zile sehemu za tambarare. Sasa watu wa kwa mfumo unaotumika wa gravitation force au siphon method haiwezi kupanda ukafikia watu huko. Kwa hiyo pamoja na kwamba ambayo Kama ni kushughulikia yale maji, lazima tufikirie sasa mlimani, sisi tunakaa mlimani kule na watu.